Labda kwa mtazamo wako Rutamani, na uzoefu na ukubwa kwenye sanaa, unadhani kati ya Clamvevo na Kicheche, yupi ambaye kwamba labda anapaswa ajishushe ili mambo yaweze kwenda sawa?
Yaani hapo ni wote inabidi wajishushe, wajue jinsi ya kuishi na watu. Mwenyewe amemkosea mwenzie ajishushe, mwenye makosa ajishushe.
Unahisi ni nani?
Yoyote mwenye makosa.
Ah, mtu ache hiyo bwana.
Alimblock meneja wa Kicheche pamoja na Kicheche.
Lakini mpaka leo hujawahi mtafuta mama mzazi wa Kicheche kwa ajili ya kukaa pamoja mlimalize. Hii imekaaje na inaleta picha gani Clam?
Nilikutana na mama lakini tulizungumza, ila sikumbuki kwa kweli kama tulizungumza hilo, sijui tukae na Kicheche tu tuyamalize, na kama tuliongea hivyo basi ni binadamu, nitakuwa nimegafirika, nisamehe.
Namba yako ulichukua na hujawahi kumtafuta?
Namba yake nilichukua na nadhani nawasilianaga naye.
Mimi ni mzazi, kwa hiyo wewe ni mkubwa, yule amekukuta. Haya mambo mnayoyafanya katika sanaa hayafai.
Mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo busara ni pale mwenzako anapokuwa wrong, mueleweshe. Mwenzangu ulichokifanya kiendani na jinsi tulivyoanza, unamaliza vibaya. Tulivyoanza tulikuwa hivi, sasa hivi umebadilika, au kwa sababu ya kitu fulani au kwa sababu ya kitu fulani unanikosea. Mimi kwetu sijafundishwa hivi, ndugu yangu, wenzako tunaishi hivi, umenikosea sana. Atakachokujibu yule ndio kitakupa majibu ya cha kufanya chochote. Aidha kuna wengine sio waongeaji, wakikerwa wanaogopa kuleta maneno mengi.
Ulishawahi kuachwa?
Mara nyingi.
We.
Sina hela.
Uliachwa na mwanamke?
Kwa sababu sina hela.
Mara yako ya kwanza kuachwa uligundua nini? Yaani mwanamke pap amekuacha ghafla.
Nikagundua kumbe huku ndo kuachwa. Kuachwa ni kuachwa. Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, nadhani unayemwona mbele yako huyo unamfahamu au sio? Anaitwa Rutaman. Tutazungumza kwa nini waigizaji sasa hivi wamekuwa na maugomvi, wanablokiana kwenye simu kama vile Clamvevo na Kicheche. Inasemekana kwamba Clamvevo alimblock kabisa, alimblock Kicheche. Sasa nikaona Rutaman na yeye tutazungumza mambo mengi, lakini pia Rutaman atazungumza alionaje ugomvi wa Kicheche na Clamvevo na mambo mengine ambayo yanaendelea kwa sasa. Sasa twende moja kwa moja mtazamaji ukamsikia Rutaman ndani ya PTV Tanzania azungumze vitu vingi. Karibu mtazamaji uweze kumuona hapo na kumsikia. Rutaman.
Naam.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na kuona mzee.
Yeah.
Umechili.
Yeah, nimetulia unyamwezini. Hapa ni Bonsina Got Talent HQ.
Okay.
Yani, yeah.
Kwa hiyo nimekuja makao makuu.
Umekuja makao makuu ya Bonsina Got Talent.
Sawa sawa. Harakati zinasemaje kiujumla?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, harakati iko fresh, ziko fresh na mambo yanazidi kwenda vizuri. Yeah.
Okay. Na kuona sasa hivi hauonekani kwenye harakati za hapa na pale, mambo ya collab kwenye vikundi kama kule kwa Kicheche, Clamvevo hauonekani huko. Imekuwaje hii?
Mimi mtu akinihitaji lakini asilimia kubwa watu wananiogopa. Wanajua kabisa ukimweka Rutaman kazi inaonekana ya kwake.
We.
Nawaficha sana, kwa hiyo wananiogopa. Watu wengi wananiogopa sana sana. Alafu mimi pia ni content.
Wanakuogopa?
Mwenyezi Mungu amebless. Unajua mimi na hofu sana ya Mungu. Na namwamini sana Mungu na asilimia kubwa, maana anatoa fungu la 10. Watu wanavizaraugi hivi vitu, wanaamini kwenye ushirikina, hivyo inapelekea Mwenyezi Mungu ana bless sana nyota yangu. Kuwa sasa inakuwa na nguvu kwa mtu yoyote, kwamba hata mfano hapa mtu ana content yake ina nini na mbwanda mbwanda, akiniweka hata tu picha yangu zinatembea. Yeah, kwa hiyo hicho namshukuru sana Mungu.
Okay. Kwa hiyo kule kwa Kicheche kwenye Kibenteni ilikuwa ni collab ile.
Yeah, ile collaboration tu ni kwamba niliitwa, tukakubaliana na kiongozi yake Kicheche, tukafanya kazi na kazi ikawa nzuri na kama ulivyoiona. So mimi ni content, kwa hiyo popote utakaponiweka umawili, nichukue kabisa kazi ionekane yangu au nikupeleke wewe zaidi.
We.
Au nikufiche kabisa.
Okay. Ulifanya vizuri sana kule kwa Kibenteni kwa Kicheche. Una siri gani zaidi kubwa?
Ni kufanya kile ambacho unatakiwa ufanye na kukaa sehemu ambayo umepangiwa ukae. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, namna ulivyocheza, ulivaa uhusika.
Tumeona baadhi ya waigizaji muda mwingi wanashindwa kuvaa uhusika, lakini wewe ukifanya kazi sehemu unakuwa serious na kazi, unavaa uhusika kisawasawa kabisa. Kwa nini watu wengine wanafeli kuvaa uhusika?
Kwenye sanaa kuna vitu vitatu. Cha kwanza kipaji, cha pili nidhamu, cha tatu elimu ya hiyo sanaa unaifanya.
Okay.
Unaelewa vizuri? Mimi nimesoma sanaa chuo cha sanaa Bagamoyo na ni mkongwe pia kwenye hizi kazi. Nimesoma 2005, 2006 na 7 hivyo nikapata option ya kwenda nje, kwenda kusoma nchi za nje. Unajua chuo chetu cha Tanzania kuna option mnakuwa kama volunteers, mnaenda kufanya sehemu mbalimbali ma shows za tradition kama Uingereza, Ujerumani, humo Canada, hivyo vya kawaida sana, na kitu ambacho kipo ni fursa sana kwa vijana wa Tanzania, ila wengi hawajuagi, wanaenda kusoma vitu tofauti, ila ukisoma chuo cha sanaa lazima unaweza kuwa kama Rutaman Bagamoyo kule.
Okay.
So watu wengi hawajuagi. Hii tu pia nawapa ni kama
Exclusive.
nini mnaita exclusive.
Hiyo hiyo exclusive.
Kwa hiyo sasa mimi huwezi kunifananisha na mtu ambaye hajasoma, hajasomea sanaa.
Kuna waigizaji wengine hawajasoma.
Wengi sana na wanakurupu, yani wanafanya, yani mtu ana vifaa anajishutishuti.
Hawajasomea sanaa.
Sanaa ni elimu, alafu pia sanaa ni kazi. Ndio maana kuna chuo cha sanaa, kuna walimu wakufunzi wazuri wapo hadi chuo kikuu hapo, walimu wa sanaa weledi. Na pia kazi zangu mimi zinazingatia sana maadili. Wengi kazi zao hazizingatii maadili. Kazi zangu mimi ukiangalia unakuta baba mtoto, unaweza ukakaa na baba mkwe, mama mkwe na wewe mwenyewe ambaye ndo mkwe mwenyewe, mmekaa mnaangalia movie zangu na hakuna mtu akufanya. Umeona? Hakuna mtu anaweza akafumba macho kwa sababu nazingatia sana maadili na weledi wa nchi yetu, nini nataka na mashabiki nini wanataka. Sanaa au movie inahitaji mtu aelimike, mtu aburudike. Unaelewa vizuri? Na mtu yani umtoe kwenye ile hali aliyonayo. Aamie kwenye hali yako wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, kumekuwa na maneno mengi sawa kwamba Rutaman sasa hivi haufanyi kazi na Kicheche. Ndo kufa kwa kundi la Kicheche ama imekuwaje hii?
Hapana. Ikumbuke kwamba Kicheche mimi nilifanya kazi yao ilikuwa Kibenten. Waliniita kwenye Pastor Simon, nilicheza sini moja, akaniona nipo fresh mwanetu, tumpe sini zingine. Nikacheza ile, alafu baada hapo wakacheza kuna filamu kama kadhaa, nini Pesa na Matatizo, ikaja Familia ya Mzee Kicheche. Alicheza movie nyingi nyingi, akaja hii Lamba Lamba. Mimi huko sipo kote. Kwa hiyo sio sababu mimi. Kwa hiyo mimi mkataba wangu mimi na yeye tulimalizana, nikafanya vizuri na alinilipa vizuri, sisemi vibaya.
Okay.
Kwa hiyo tulimalizana kibiashara. Kwa hiyo hao mambo mengine ni ya yeye personal na timu yake, sio mimi tena.
Okay. Okay.
Ingawa maneno mengi watu wanatumia, oh wewe mchawi, sijui unaloga wenzako kufanya kazi wenyewe wanashuka unapanda wewe, so ni maneno yao tu.
Okay. Kwa hiyo watu wanakuita mchawi ukifanya nao kazi.
Ya wanaogopa, wanahisi oh kufanya naye yule anachukua, ananiambia eti nachukua nyota zao. Eti mtu anachukuaje nyota? Hivi kwanza nyota wanachukuaje? Mimi nataka nijue.
Ngoja kwanza nikurudishe nyuma kwamba ukifanya kazi na watu maoni ni kwamba unachukua nyota zao. Inakaaje hii?
Ndio na mimi nakuuliza nyinyi sasa ambao ndio mnakaaga nao wanavyosema. Sasa nauliza hapo. Jamani, cha kwanza nilivyosema mwanzoni, uwe na hofu ya Mungu, toa fungu la 10, uwe Mkristo, uwe Muislamu. Waislamu wana sadaka zao pia ambazo huko msikitini wanaambiwa na wana dua zao ambazo Mwenyezi Mungu anazipokea kusaidia watu wasiojiweza. Nadhani ndugu zetu Waislamu wanaambiwa, na Wakristo pia fungu la 10 hivyo hivyo, tunafanania to the same all ni all, sisi wote we binadamu. Kwa hiyo wao huwa wanaamini kwenye ushirikina zaidi kuliko kwenye juhudi, na pia elimu hawana. Kama nilivyosema, wasanii wengi sio wana elimu, maneno mengi, propaganda nyingi kuliko talanta. Wasanii wengi sanaa haziongei, wanapenda uchawa, ha? Unajua uchawa ule kujikomba kwa watu wenye wana hadhi fulani.
Okay, hapo hapo. Nataka turudi hapa. Umezungumza kwamba baadhi ya waigizaji wanashindwa kufanya kazi na wewe, kwamba ukifanya nao kazi unawafunika. Hii ina maana kwamba wewe ni mtaalamu sana wa kuigiza, si ndio?
Si utaalamu tu, mimi ni noma, yani moto wa kuotea mbali.
Na ndio
Pili, na elimu ya kutosha kuhusu sanaa.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Ukifanya kazi na Clamvevo maana kwamba unaenda kumfunika kabisa.
Clamvevo ni mdogo wangu, ni kijana wangu, ni mwanangu. Nishafanya naye vitu vingi. Kama Clam umeona anafanya vizuri kwa sababu anajua kwamba sehemu gani akikaa ana perform vizuri. Ndio maana huwezi kuta Clam ameshuka au amepoteana kwa sababu hana hofu na kitu, ana kipaji pia ana elimu yake ya sanaa, amejifunza kupitia watu wengine. Na ameanza vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaelewa nini akiambiwa na nini anatakiwa afanye. Na ndio maana unaona anafanya vizuri na maendeleo anayoona kwa Clamvevo.
Unavyoona ugomvi wa Kicheche Clamvevo, inafika muda mpaka Clamvevo na mblock Kicheche, unapata picha gani ama unajifunza nini?
Kuna muda naomba nikuulize swali. Kwa mfano unapita njia hii hapa, unachomwa na miba. Umeenda unakuta umetembea vizuri, unakuta miba imeota tena. Inakuchoma. Utafanyaje ili miba isikuchome?
Sasa kati ya Clamvevo na Kicheche,
Hujanijibu swali. Utafanyaje ili usichomwe na miba?
Utakwepa njia ama?
Utakwepa njia. Sasa wenda kati yao mmoja anamchoma mwenzie, mmoja akaona ili nisichomwe zaidi, acha nibadilishe njia. Hivyo ndo kublock kwenda, I don't know.
Unagundua nini kikubwa zaidi?
Ninachogundua ni utoto na kutojitambua. Kwa sababu mimi kama bro, mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo busara ni pale mwenzako anapokuwa wrong, mueleweshe. Mwenzangu ulichokifanya kiendani na jinsi tulivyoanza, unamaliza vibaya. Tulivyoanza tulikuwa hivi, sasa hivi umebadilika, au kwa sababu ya kitu fulani au kwa sababu ya kitu fulani unanikosea. Mimi kwetu sijafundishwa hivi, ndugu yangu, wenzako tunaishi hivi, umenikosea sana. Atakachokujibu yule ndio kitakupa majibu ya cha kufanya chochote. Aidha kuna wengine sio waongeaji, wakikerwa wanaogopa kuleta maneno mengi. Wenda wakaona mimi kero sipendi, acha nizime switch off. Yeah.
Okay. Kwa hiyo Clamvevo aliona mambo yasiwe mengi, ni bora ni block tu.
Inawezekana. Sasa atafanyaje mtoto wa watu?
Okay. Lakini ulishawahi kubahatika labda kuzungumza na Kicheche kwamba naona kama na Clam kuna sitofahamu?
Kitu ambacho siwezi nikaa kuongelea mambo ya kitoto duniani. Kitu chochote cha kijinga. Mimi hata yani kwenye familia yangu, kitu chochote chenye asili ya utoto utoto siwezi nikakaa, ambacho hakiingizi hela. Mimi muda mwingi niko na timu ya watu wengi hapa. Kuna watu wanaumwa kama hapa kuna mtu nimetoka kumpeleka hospitali. Kwa hiyo kuna muda nahitaji ni focus na kazi, sio watu kusikiza maneno ya watu.
Kwa hiyo ugomvi wao ni wa kitoto.
Utoto tena utoto ling. Yaani utoto ling wa tati tatita.
Labda kwa mtazamo wako Rutamani, na uzoefu na ukubwa kwenye sanaa, unadhani kati ya Clamvevo na Kicheche, yupi ambaye kwamba labda anapaswa ajishushe ili mambo yaweze kwenda sawa?
Yaani hapo ni wote inabidi wajishushe, wajue jinsi ya kuishi na watu. Mwenyewe amemkosea mwenzie ajishushe, mwenye makosa ajishushe.
Unahisi ni nani?
Yoyote mwenye makosa, sina cha kuhisi. Sina cha kuhisi hapo, yoyote mwenye makosa.
Tafakari kichwani mwako.
Mwenye makosa hapo nishajua. Ni makosa yenyewe.
Kwa hiyo mshamjua ni nani?
Ni makosa yenyewe. Mwenye kosa hapo ni kosa lenyewe ndio linaleta shida.
Yule labda ukipata nafasi ya kuzungumza na Clamvevo, utamwambia nini kuhusu ugomvi na Kicheche? Yaani pap Clam huyu hapa, utamwambia nini?
Cha kwanza kabisa siwezi kuongelea mambo ya ugomvi. Cha pili nitampa pongezi, anafanya kazi nzuri, kwa hiyo nitamwambia aongeze juhudi ya kazi.
Kwa hiyo utampongeza.
Mambo ya upumbavu asiyasikilize, aendelee kuchapa kazi, watu wanamwangalia wengi. Hicho tu. Siwezi kaa eti mimi naongelea mambo ya kitoto ever.
Okay. Ni mafanikio ndio chanzo cha ugomvi ama ni nini?
Kuna wimbo mmoja Young Killer aliimba na Harmonize, unaimba hizi ni juhudi sio ndumba, kunja kunjavyo mitatusua. Kwa hiyo kama mtu anamkunjia mwenzake kama umeandikiwa wewe lazima unaenda tu, haijalishi watu wanakuchukia kiasi gani. Kama umeandikiwa wewe ni A, ni A tu. Hakuna, yani hata wachawi waseme sijui kuna uchawi sijui. Oya mwanangu, Mwenyezi Mungu yupo na imani tu na kile unachokifanya.
Okay.
Huwezi kuniambia eti mtu yeye anapambana na kesha anafanya kazi alafu wewe mtu wewe upo tu na una enjoy. Mtoto watu anaenda humo mavisalawe na umeona kama Snake Boy mtu anashuti. Kazi ni serious. Umeona mimi hapa niko na timu ya watu wengi. Huwezi kuta mimi na hang out, mimi sinywi pombe, sivuti bangi, sikeshi, si kwenye mambo ya starehe. Alafu uje kunikuta mimi nimefeli. Itakuwa basi kuna upungufu wa akili niko nao.
Kufeli mimi ni ngumu na haiwezekani nikafeli.
Mm.
Mungu kanipa akili, kanipa kipaji, kanipa uwezo wa kufanya kazi. Kwa nini simshukuru kwa hichi kitu? Kwa nini sioneshe juhudi? Watu wengi wanafeli kwa sababu wanapenda kulelewa.
Kulelewa.
Kwa hiyo ukuta mtu ambaye anapambana, mtu anafanya mafanikio, lazima ukuta mtu ambaye mvivu anamchukia mtu mwenye mafanikio. Mtu mvivu.
Ati?
Mtu mvivu anamchukia mtu mwenye mafanikio.
We.
Ukiwa mvivu unakuwa na chuki na hasadi. Huwezi kuta hasla anamchukia mtu hasla mwenzie, lazima atamgea michongo. Wewe mwanangu, mwanangu una mchongo wewe, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Umeona?
Kwa hiyo wapambanaji wanapeana michongo.
Yeah, huwezi kuta watu mtu mpambanaji anamhangaikia mvivu. Ndio wao unakuta wengine wanafanyia wanapididiwa, sijui wanapididiwa. Pididiwa ya wanapididiwa.
Okay. Unadhani chuki zinasaidia nini kwenye sanaa ama kwenye game?
Chuki mimi nazozishukuru chuki kwanza zinasaidia watu wazidi kuwa mambumbumbu, sisi wapambanaji tuzidi kuonekana sisi. Na mimi namshukuru Mungu, awache hivyo na uvivu wao na michuki yao, watazidi kuwaona watu wanashine, watakao wao kuwaponda kutokana na comment ya ovyo, lakini Wanyamwezi wanapambana, watu wenye vipaji na juhudi wanapambana.
Mm. Ndoto yako ni ipi, Rutamani?
Ndoto yangu ni ndoto yangu, siwezi kumwambia mtu.
Mm. Eh?
Ndoto yangu ni ndoto yangu, siwezi kumwambia mtu.
Umekuwa ni mwigizaji ambaye huweki wazi mafanikio yako. Kwa nini, Rutamani?
Sina mafanikio.
Una hofu nini?
Mimi naona mafanikio ya kwanza ya mwanadamu ni afya njema, kwa sababu kuna watu mpaka sasa hivi wako hospitali.
Afya njema.
Kuna mtu yuko hospitali ana magari, ana majumba, hajui hata jinsi gani ataviendesha hivyo vitu. Kuna mtu hapa mpaka sasa hivi hajui atamkaje. Mimi na wewe hapa tunaongea, tunahojiana, tumefanikiwa kuongea hivi.
Mm.
Kuna mtu kabisa hata mdomo haufumbui. Mafanikio tosha. Ndio maana nikasema inatakiwa kwanza uwe na hofu ya Mungu kwenye maisha yako.
Mm. Okay. Mpaka sasa hivi Rutamani unamiliki kiasi gani benki?
35,000.
Elfu ndio kiasi kilichobaki.
35.
Okay. Unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi? Na unavaa shilingi ngapi?
Sijajui. Mimi naweza nikavaa 5,000, 4,000, 3,500.
Okay. Sawa. Ulishawahi kuachwa?
Mara nyingi sina hela.
We. Uliachwa na mwanamke?
Kwa sababu sina hela.
Mm. Mara yako ya kwanza kuachwa uligundua nini? Yaani mwanamke pap amekuacha ghafla.
Nikagundua kumbe huku ndo kuachwa. Kuachwa ni kuachwa. Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu. Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.